A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kumradhi. Naam, ni Jumatatu nyingine ya Ulimwengu wa Kiislamu hapa Channel 10. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku za Jumatatu na marudio yake hufanyika siku za Alhamisi na Ijumaa. Na leo tumemwalika hapa Sheikh Salum Ally Msigiti. Huyu ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Ametamani atupe yale ambayo anatamani na sisi tuyafahamu, tuyatumie ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwayo. Na leo anasema muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu kila siku. Usikubali unaamka, unashinda, unalala bila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo mambo matatu. Hata mimi siyajui, natamani sana niyajue, na ili nisile muda wake, basi nikualike moja kwa moja Sheikh Msigiti.
Habib.
Na mimi natamani niyajue haya mambo matatu ambayo mtazamaji tumemsihi awe nasi hapa.
Naam.
Karibu tafadhali, mambo matatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani kipenzi wetu wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ikhwani fillah, ndugu zangu watazamaji wa channel yetu hii ya Channel 10, inshallah alhamdulillah, kwa mapenzi yake Allah tabaraka taala, leo tumefika hapa studio kwa mara nyingine tena kwa lengo la kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo tutaangazia katika jambo zima la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwetu ibada ama jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ibada. Jambo la kumuomba Allah kwetu sisi ni ibada. Sasa leo tutaangazia mambo matatu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kila uamkapo asubuhi, jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu. Japo kwamba yako mengi sana ya kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini haya binafsi mimi nimeyaona ni mambo muhimu sana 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 kumbembeleza Allah tabaraka taala. Kikubwa ni kuutenga muda wako, wasaa wako, kaa tusikilize nini ambacho tunachokisema, na wewe inshallah uingie katika kumuomba Mwenyezi Mungu hayo. Inshallah huenda ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu nawe kukutengenezea maisha yako fi dunia wal akhirah biidhnillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uduuni astajibu lakum, niombeni baada ya kuniomba kwenu nitawajibu maombi yenu. Sasa leo kwa kuwa Allah ametutaka sisi tumuombe, ni wajibu wetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa siku ya leo, hebu tukumbushane mambo matatu.
Naam.
Sheikh Mkaringa, tukumbushane mambo matatu inshallah, ambayo haya ni wajibu sana kwa mwanadamu.
Naam.
Ni wajibu sana awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, lakini wajibu wake kumuomba haya mambo matatu insha Allah biidhnillahi karim, ili mradi Mwenyezi Mungu atutengenezee majambo yetu. Sasa katika mambo matatu haya tunaotaka kuyakumbusha kwa muda huu, kikubwa, tenga muda wako mama yangu, dada yangu, mzee wangu, kijana mwenzangu, kaa chini, msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini ambacho anatutaka sisi tuyakifanye katika mgongo ardhi, kadhalika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika mambo matatu haya, jambo la kwanza kabisa, first of all, jambo la kwanza kabisa kumuomba Allah. Kwanza muombe Allah akujalie mwisho uliokuwa mwema
Naam. Husnul khatma.
sana. Jambo la kwanza, muombe Allah mwisho mwema. Kwa nini tunaomba mwisho mwema Muislamu? Kwa nini tunaomba mwisho mwema wewe ambaye si Muislamu? Kwa nini tunaomba mwisho mwema sisi wanadamu? Tunaomba mwisho mwema kwa sababu tufe hali ya kuwa tuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuleta kwenye mgongo wa ardhi, Lakini kutuleta kwake katika mgongo wa ardhi hii dunia, maana yake ni kama ni mapito. Maana yake ni sawa na mtu anayetoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Lakini japo kwamba tunapita kwenye hii dunia, hapa tulipo sasa tunatengeneza maisha ya kidunia, tunatengeneza maisha ya hapa tulipo, lakini kule tunakwenda nako inatakiwa tukuandae. Japo kwamba kuna watu ambao tayari alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia hilo, wameandaa akhera zao, lakini japo kwamba kuandaa akhera zao, mwanadamu ni mwenye kugafrika, mwanadamu ni mwenye kujisahau, mwanadamu ni mwenye kutoka katika mipaka za mtemo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema kwamba ipo haja kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Jambo hili la kumwomba Allah mwisho mwema, maana yake unaweza ukafanya jema katika mgongo ardhi, unaweza ukafanya khairati katika mgongo ardhi, lakini moja ya masiku ukateleza, na kitendo cha kuteleza tu ndio siku ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba kwa jambo hilo limekupelekea uondoke katika mgongo ardhi ukiwa huna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia sisi kama Waislamu, anasema kwamba atakayekufa anataja kalmati tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Maneno haya Mtume aliyataja karne ya 7 kwamba ikiwa tamko la mwanadamu ni neno lake la kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mtu huyo ataingia katika janna, mtu huyo ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo ataingia katika mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amearidhia. Sasa ni wajibu wetu sisi kumwomba Allah mwisho mwema. Unaweza ukafanya jambo mwanadamu, unaweza ukafanya jambo ambalo moja ya masiku linakutoa katika twaa ya Mwenyezi Mungu, linakutoa katika sifa ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, na ikawa sababu yako ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Ndio maana tunamuomba Allah tabaraka taala sote atujalie husnul hatima, ama mwisho mwema, ili mradi tukakutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya tukufu inshallah. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumuombe Allah, tumbembeleze sana Allah kwa huruma zake Allah biidhnillahi karim. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ama tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa idhini yake Allah, kwa utukufu wake Allahu azza jalla, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Wallahi, milango ya riziki ni jambo la wajibu kuweza kumwomba Allah. Leo mwanadamu anapoamka asubuhi, maskini ya Mungu, haangalii kumwomba Allah, hafanyi maombi, hafanyi dua, yeye anasimama anakimbia kwenye mambo yake, anakimbia kwenye shughuli zake, anakimbia kwenye mipango yake. Lakini moja ya masiku anakimbizana kuanzia asubuhi jua linachomoza mpaka jua linazama, maskini ya Mungu hajapata chochote chenye kukidhi katika mahitaji yake. Maana yake ni kwamba amefanya jambo ambalo amemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ipo haja ya kimsingi na ya kisheria kumwomba Allah tabaraka taala atufungulie milango ya riziki. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yeye pekee wa kuweza kutujalia sisi kuweza kutengenekewa katika mfumo, katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha ya dunia haya. Inatakiwa mwanadamu umuombe Allah tabaraka wa taala inshallah. Kila unapoamka asubuhi, ukiamka asubuhi, hebu kaa chini, mtawakari Allah, mbembeleze Allah. Huwa mara nyingi naeleza katika vipindi vyangu mbalimbali kwamba ikiwa utaweza kuamka asubuhi, baada ya hapo muombe Allah, kaa chini, kaa kitako ndugu yangu, mtaje Allah kupitia jina hili ya Latifu. Ya Latifu ni jina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tuweze kumwomba katika majina hayo. La, kaa chini, taja jina hilo ya Latifu mara 4444, mara 4444. Lakini baada ya hapo utakwenda kusujudu. Baada ya hapo utamwambia Allah shida zako, utamwambia Allah matatizo yako, utamwambia Allah anakusibu katika maisha yako. Kisha utarudi kitako, utamtakia rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo isha utamtakia Mtume mara 1000 tu, mara 1000. Tukumbuke katika jina la Mwenyezi Mungu kule unatakiwa ulitaje mara 4444.
Kama uwezi sasa, ndio unawapa watu kazi ya kuweza kukaa chini wakuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuweza kutawasur kwa mtu mwingine inshallah hiyo inajuzu, ama kuweza kumwombea mtu mwingine maombi inshallah na Mwenyezi Mungu akapokea, hiyo inajuzu inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka taala. Utamtakia rehma Bwana Mtume mara 1000, kisha utatiania Mwenyezi Mungu atakukujulia kila la kheri katika maisha yako. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, mbembeleze sana Allah, muombe sana Allah atuondoshee maradhi katika mwili yetu inshallah, ama katika miili yetu. Kuna watu wanaumwa maskini ya Mungu, kuna watu wana maradhi, lakini maradhi haya yaliyowasibu katika miili yao, wallahi wamekwenda mahospitalini, wamekwenda huku na huku, lakini maradhi bado yanawaandama katika miili yao. Hakuna wa kuweza kuyaondosha maradhi katika mwili wako isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba wa kuweza kuyatatua matatizo uliokuwa nayo, wa kuweza kuyatatua maradhi uliokuwa nayo si mwingine isipokuwa ni Allah Azza wa Jalla. Sasa kaa chini mwanadamu, kaa chini Muislamu, kaa chini mama yangu, mzee wangu, kijana mwenzangu, muombe sana Allah akuepushe na maradhi, kwa sababu ukiwa na maradhi wewe hautoweza kufanya kazi vile inavyotakiwa. Ukiwa na maradhi wewe hautoweza kufanya ibada vile inavyotakiwa. Ukiwa na maradhi wewe hautoweza kufanya jambo lolote kwa ufanisi mzuri, kwa sababu mwili wako unakuwa na mashaka. Kwa hiyo ipo haja ya kimsingi na ya kisheria kuweza kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi inshallah biidhnillahi karim. Kila mwenye maradhi yake, kila mwenye shida zake, Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi hayo. Lakini leo kuna watu ambao wanasibiwa na matatizo makubwa katika mgongo wa ardhi, wallahi maradhi ambayo hakuna kuweza kuyatatua isipokuwa ni Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu pekee ndio akuweza kuyaondosha maradhi yako inshallah. Kwa mfano nitataja maradhi machache ambayo huwa mara nyingi ni nadra sana kutibika katika maeneo mbalimbali, lakini ukimrejea Allah, ukirejea kwa Mwenyezi Mungu, Allah hashindwi na chochote. Allah hashindwi wewe kukutatulia matatizo yako. Mwanadamu, mzee wangu, kaka yangu, Muislamu mwenzangu, mama yangu, wewe ambaye labda si Muislamu, kila siku unalia maisha magumu, kila siku unalia mambo yamekuwa mazito, kila siku unalia kwamba maisha yangu yako kadha, yako kadha. Hebu kaa chini, jitafakari, umemkosea nini Mwenyezi Mungu? Yaani wewe una dhambi gani uliyoifanya mpaka kila siku Allah anakufanya kuwa na maisha magumu? Umekaa chini, umejitafakari. Leo angalia ulipo, una miaka 40, una miaka 30, una miaka 50, lakini jiulize nini ambacho umekifanya cha maana katika maisha yako. Leo na kesho kutwa utaondoka katika mgongo ardhi kurejea kwa Allahu Azza wa Jalla. Baada ya kurejea kwa Allah, nini ambacho umeachia familia yako? Kitu gani ambacho familia yako itaishi nacho katika mgongo ardhi? Maana yake hakuna. Sasa ipo haja ya kimsingi na kisheria kuweza kukaa chini, kuweza kumwomba Allah tabaraka taala akuondoshee haya maradhi katika mgongo ardhi. Kwa mfano leo kuna watu wamelala vitandani, ana miaka 5 Sheikh Mkaringa, ana miaka 6, ana miaka 7. Maradhi aliyokuwa nayo ni maradhi ya kuparalyze, ni maradhi ya kuparalyze. Unamkuta mtu ameparalyze mkono na mguu. Haya ni maradhi ambayo yanatibika, na kwa idhini yake Allah, kwa utukufu wake Allah azza jalla. Kama Sheikh Mkaringa una kumbukumbu vizuri, miezi kama 5 6 iliyopita tulikaa hapa tukazungumzia aya 6 ambazo zipo kwenye Qur'ani, ambazo aya hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakabidhiwa hizi aya hakuwa duniani wala hakuwa mbinguni. Hizi ni aya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wala hakuwa mbinguni.
Hakuwa duniani, alikuwa wapi?
Allahu akbar. Hii ni safari ndefu sana, nitakudokeza kidogo kutokana na muda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia safari yake ya Isra wal Miraj, alitoka, hizi ni safari mbili. Isra wal Miraj ni safari mbili, maana yake kutoka Maka kuelekea mpaka pale Palestina. Alipofika Palestina pale aliekewa ngazi ile ndio inaitwa Miraji. Baada ya hapo Mtume akapanda ngazi mpaka katika wingu wa kwanza, akapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba. Lakini Allah bado akaendelea kumuita mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapo Mtume akafika mpaka kwenye kituo kinaitwa Sidratul Muntaha, maana yake kituo cha mwisho. Alipofika hapo alikuwa na malaika Jibril, lakini baada ya kufika hapo malaika Jibril akamwambia, ya Rasulullah, uko unatakiwa wewe uende uko ambako Allah anakuita, ambako inatakiwa wewe ufike. Mimi kwa namna ambavyo Allah alivyoniumba sina uwezo wa kufika sehemu hiyo, maana yake mwisho wangu ni hapa. Mtume alitoka pale akaelekea huko alikoenda akiwa peke yake, hakuwa na malaika wala hakuwa na kiumbe yote. Akafika mahala, maana yake ni kwamba mbingu anaziona ziko nyuma yake, mbingu amezipita ziko nyuma yake. Maana yake huko sasa sio duniani wala sio mbinguni. Maana yake ni kwamba hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mbele ya Allah azza jalla, ni mtume pekee aliyemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kuwa na pazia lolote isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu anaweza akajenga hoja kwamba Nabiullahi Musa, mbona yeye alimuona Mungu ama aliongea na Mungu? Ni kweli Nabiullahi Musa alizungumza na Allah azza wa jalla, lakini kuzungumza na Allah, iliposikika sauti ya Nabiullahi Musa ama iliposikika sauti ya Nabiullahi Musa na pale alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katikati ameweka mapazia 70,000, maana yake kutenganisha baina ya sauti ya Allah isitoke direct kwenda kwa Mtume Muhammad sala kwenda kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Katikati akaweka mapazia 70,000, maana yake kizuizi. Sasa huko tunakozungumzia huko sio duniani wala si mbinguni. Allah akatoa katika hazina yake ya arshi, akachukua aya 6 chini ya arshi akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Ngoja niulize, akampa aya ngapi?
Naam, akampa aya 6.
Na hizi aya 6 uko tayari kutajia hapa?
Inshallah kwa uwezo wake Allah.
Haya basi, ngoja umeze mate tupumzike.
Naam. Inshallah.
Inawezekana yuko aliyepita madrasa na akawa na uwezo wa kuandika, pengine wakati huu unameza mate na yeye anachukua kalamu na karatasi ili hizo aya 6 na yeye azinukuu.
Naam. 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 Aweze kuzikalia.
Ukimtajia pengine na yeye unaweza kuwa mwanzo wa kufahamu.
Biidhnillahi karim.
Haya, mtazamaji, ni Sheikh Salum Ali Msigiti.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala.
Huyu ni mhadhiri wa masala na mambo ya Kiislamu, na leo yuko hapa studioni anatuambia mwanadamu kwa siku walau mambo matatu yakumbuke kumwomba Mola wako mtukufu. Na hapa amesema la kwanza ni kuomba mwisho mwema, la pili umetuajiri ilikuwa nini?
Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi.
Kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi,
Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki.
na jambo la tatu Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Lakini akasema ziko aya maalum ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, na hapa bal hata siye watu tulio kwenye umma wa bwana mtume, maana yake ndio tumepewa hizo aya, tuzitumie zitupe majambo mema.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Twende tukapumzike, tukirudi Sheikh hapa atatukumbusha na kutajia hizo aya ili tuzikariri, tuzisome na sisi tuweze kupata hayo. Twende tukapumzike kidogo.
Simama.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, tumetoka kupumzika, tumepumzika kwa dakika chache hizo, na hebu sasa tumalizie kipindi chetu, sehemu kubwa ikiwa kupata somo juu ya zile aya 6 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ummati wake kama zawadi ya kusaidia kuondoa shida na kuleta wepesi katika maombi yao kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Salum, tuendelee.
Mambo vipi?
Tulipokuwa na kupumzika tuliweka kiporo cha alipofika kule Sidrat Muntaha kama ulivyosema, Allah akampa aya 6 Mtume Muhammad.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Tunaomba tuzifahamu vizuri hizo, na huku sasa, huku hapa ni somo.
Naam.
Mimi sitamani sana ile sauti kutoke, ukipiga kama uko katika muhadhara kule inatoka ile, sasa mtazamaji hapa anakosa ladha yale maneno.
Nitakuwa namwacha.
Mimi nataka utulize kabisa, pita kwa utulivu ili hizi aya tuzinakili. Tafadhali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah ndugu zangu mtazamaji, ikiwa tunaingia katika kipindi cha pili hiki, tumegusuzia aya 6 ambazo ziko ndani ya Qur'ani, aya ambazo ni mujarab sana kwa watu wenye maradhi mbalimbali. Hususan aya hizi ni mujarab sana kwa watu wenye maradhi ambao nitayataja hapo mwishoni. Kikubwa nifuatilie inshallah, kwa sababu leo wimbi kubwa la wanadamu linakuwa na maradhi ambayo ni nadra sana kutibika katika maeneo mbalimbali, na kuna watu wamekaa kuyatibia haya maradhi, lakini asilimia kubwa wanayatibia kiujanja ujanja sana. Watu hawapati manufaa, watu hawapati ama hawapati shufaa katika yale maradhi yao. Sasa miongoni mwa aya 6 insha Allah biidhnillahi karim, nitataja aya 2 kwanza ambazo ni aya 2 za mwisho katika Suratul Bakara. Aya 2 zipo kwenye Suratul Bakara. Angalia zile aya za mwisho kabisa za Suratul Bakara. Suratul Bakara ni sura ambayo ina aya 285. Angalia aya ya 84 na 85 ndani ya Qur'ani. Aya 2 za mwisho za Suratul Bakara ambazo ni miongoni mwa aya ambazo Mtume amepewa alipokuwa hayupo duniani wala hayupo mbinguni. Lakini aya 6 ukiziangalia aya katika aya 6, aya 2 zipo kwenye Suratul Bakara, aya za mwisho 2. Lakini aya 4 zipo kwenye Surati Swafati. Na angalia ufundi wa Mwenyezi Mungu, angalia ubora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoutengeneza kwenye Qur'ani. Hizi aya zote akazitenga zikawa mwisho wa hizi sura. Maana yake kwenye Suratul Bakara Allah ameweka aya 2 hapo ni zile aya 2 za mwisho. Lakini kwenye Surati Swafati Allah akaweka aya ngapi? Aya 4, ambao ni aya 4 za mwisho wa Surati Swafati, ambazo aya hizi ukija kumsomea mtu mwenye maradhi yafuatayo kwa idhini yake Allah, Sheikh Mkaringa anakugeukia, narudia, kwa idhini yake Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake Allah nakupa siku 21. Mgonjwa wa kwanza nakupa siku 21 ni mgonjwa aliyoparalyze,
Amepata stroke.
stroke. Na hapa kuna stroke za aina mbili. Kuna mtu ambaye ameparalyze mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Hizi aya zina ufundi wake namna kuzisoma. Hapa ndio kwenye fani ambapo kidogo napeka kapuni. Umeelewa sio?
Unapaweka kapuni ili tusiweze kuwasomea au kujisomea.
Yani maana yake ni kwamba kuna mtu anachukua hizi aya ashazijua na anaenda kufungua kilinge na anasaidia watu.
Hamna shida.
Hafuata hawafanikiwi. Umeona? Leo watu wapo kama hao.
Kwani mtu anaweza akajifunza uganga kupitia kwenye TV kama hivi akawa mganga? Si uganga si mpaka mtu lazima upewe upewe tazkia na aliyekufundisha.
Shekhe, wapo wajanja wajanja. Useme uvishwe taji.
Kwambia sasa etaji kwamba nimekufundisha uganga, sasa nenda katibu.
Njaa imezidi mwalimu.
Watu wanafungua fungua tu.
Njaa imezidi. Na ndio maana hata leo angalia katika taifa letu hili, kuna mambo mengi ya kikatili yanafanyika. Kuna mambo mabaya yanafanyika. Sasa tiba ama kumtibu mtu ama kutafuta utajiri na kiungo cha albino vinahusiana nini? Sijui nani anasema Mkaringa. Kutafuta utajiri na viungo vya mzee vya binadamu vinahusiana nini? Kumtibia mtu ama kumpa mtu utajiri ama kumwombea Allah mpe mtu utajiri.
Mambo haya sio kweli, lakini tunaambiwa chokochoko kubwa.
Naam. Naam.
Wewe unafanya dua,
Mimi ndio kazi yangu mwalimu.
kazi yako dua.
Kazi yangu
Oh. Tunasikia lakini kwamba haya mambo wale wanaokwenda kufanya yale wanatumwa na nyinyi waganga, nyinyi wataalamu.
ndio naporejea sasa.
Ndio narudi nyuma unielewe vizuri Sheikh Mkalinga. Ndio maana nikasema kuna watu ni wajanja wajanja.
Kwa hiyo wale wajanja wajanja.
Ukishaenda kwa mtu wa tiba, kwa mganga yote, akakwambia kalete kiungo cha albino, kalete kiungo cha mzee, kalete kiungo cha binadamu, kachukua sijui mchanga kaburini, huyo ni mshirikina.
Kamlete paka lote lake alotaki.
Shekhe huyo ni mshirikina.
Ondoka, kimbia.
Kimbia.
Hakuna mganga hapo.
Shekhe huyo anakutoa katika toa ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa sio? Ndio maana nikasema kuna watu wengine ni wajanja wajanja. Na ndio maana leo katika tasnia hii ya tiba tunapokea lawama sana. Mimi ofisini kwangu shekhe, juzi kama wiki mbili mtu hajatokea mbali, na simtaji kwa jina, katokea Kawe tu hapo, katokea Kawe. Shekhe, na hapa wallahi Allah shahidi, hili nasema kwamba ni uongo, Allah niadhibu kabla hatujaamka leo asubuhi. Shekhe huyu mzee katibiwa, katoa milioni 5.
Watu wana shida, mtu anatamani apone.
Katoa milioni 5 shekhe. Si tatizo milioni 5. Afanikiwe sasa. Umeelewa si? Tatizo sio milioni 5. Afanikiwe. Hajafanikiwa. Katoa milioni 5. Tena kama mtu ambaye wallahi ni mtihani. Allah tunusuru. Ndio maana nikasema kwamba kuna watu ambao wanachukua ni ujanja. Ashasikia hii aya, nani na kufungua kilinge? Aya si ndio hizi? Na mimi namsomea mtu anapona. La haja wakala. Kuna mapito yake. Ndio maana nikasema kwamba mtu aliyeparaliza mkono wa kulia huu, kuna upitaji wa hizi aya.
Unapita pitaje?
Hapo ndio sipeleke hadharani.
Hapo ndio ofisi sasa inafanya kazi.
Hapo sasa ndio ofisi inafanya kazi mwalimu. Umeelewa?
Kwa hiyo kama mtu ameparalyze mkono na mguu wa kulia, kuna upitaji wake.
Hapa ndio kwenye fani sasa. Kuna njia zake.
Na aya hizo hizo.
Kuna hayo, kuna huyu subiri. Kuna huyu ambaye amepeleleza mkono wa kushoto. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto na mguu wa kulia.
Wa kushoto.
Au mguu wa kushoto. Yaani maana yake upande wa nini? Upande wa kushoto.
Upande wa kushoto nao.
Una njia zake za kupita. Aya hizi hizi. Umeelewa mwalimu? Sio kwamba unapita tu, kuna njia zake za kupita. Sasa unapita njia gani? Hapa ndio kwenye fani sasa.
Na wale wana paralyze, wale wanaopata stroke wale, ile inakuwa nini? Uchawi, majini, msongo wa mawazo, nini yale?
Kuna njia mbili. Kuna mwingine ni pressure. Pressure inaweza kumpelekea mtu akafanya nini?
Naka paralyze.
Akaparalyze. Na ukiangalia pressure sana ni mawazo, msongo wa mawazo. Umeona?
Sasa huyu mtu ambaye huyu mtu ambaye kuparalyze kwake kumetokana na ukubwa wa pressure, pressure imezidi, huyu anaweza kupona?
Mtu alikuwa tajiri, mtu alikuwa na pesa zamani. Ndio maana nikasema kuna njia zake katika usomaji sasa.
Aha.
Umeona sasa?
Yaani kwamba kuna aliye paralyze kutokana na majini, wana namna yao ya matibabu, na huyu aliyezidiwa na msongo wa mawazo ana namna yake ya matibabu.
Kwa lengo la naam sana wa mawazo. Marhaba.
Exactly, mwalimu wangu.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Ndio maana nikasema hapa kuna njia zake. Kwa hiyo sharti la kwanza, huwezi kumweka huyu ukamfanyia tu.
Na wote wawili wewe unaweza kuwatibia.
Shekhe anakupa siku 21. Na sio mmoja wala wawili.
Allah. Na kuna waliopona.
Sio mmoja. Njoo pale ofisini.
Wewe ofisi yako iko wapi?
Mimi ofisi yangu iko Majoe, Viwege kwa Mpemba. Hapa hapa Dar es Salaam.
Majoe Viwege kwa Mpemba.
Viwege kwa Mpemba. Na Gongo la Mboto unaingia ndani pale. Sasa wewe ni mgonjwa wa kwanza.
Oh.
Mgonjwa wa pili, mgonjwa aliyochanganyikiwa. Yaani maana yake muhaffaf. Kiarabu Kiswahili maana yake ni lugha kali kidogo.
Naam.
Maana kichaa.
So wala si lugha kali, ndogo jina lake sasa.
Mtu aliyopata kichaa.
Mwenye kichaa.
Shekhe huyu mimi nakwambiaje kwa idhini yake Allah, mfunge kamba kule aliko. Si anarusha ngumi anapiga watu. Mfunge kamba. Ukimleta pale ofisini mfungue. Hafanyi lolote.
Oh.
Umeelewa si? Hafanyi lolote.
Lolote.
Na hapo ndio utakapojua kwamba sisi tumepata hijaza kwa mashehe. Umeelewa? Mimi sitaki ile kujisifu, mimi sitaki baba. Isipokuwa ukija pale ndio utajua kwamba huyu mtoto kuna kitu anacho. Umeelewa si? Wewe mfunge kamba, ukija pale mfungue.
Na wewe naye unamsomea sura hizi, aya hizi, njia zake.
Kuna njia zake. Kuna njia zake za matibabu. Lakini mgonjwa wa tatu, mgonjwa wa kifafa.
Aha. Kifafa.
Mgonjwa wa kifafa. Huyu naye inshallah nakupa siku 14.
Anakaa sawa kwa idhini yake Allah.
Hawa waliopata stroke siku 21 na huyo kifafa siku 14, wiki 2.
Siku 21 tu, siku 14, wiki 2. Huyu sio alichanganyikiwa huyu, siku 7 10 anakaa sawa kwa idhini yake Allah biidhnillahi karim.
Mwalimu, hili liko nje ya mada.
Naam mwalimu. Sahihi.
Mijini humu, kwenye miji mikubwa humu, mbona kumetapakaa waganga wengi na watu matatizo kila siku yanaongezeka? Ni hiyo kwamba njaa imekithiri na watu wameamua kujikita huko kutafuta riziki, au kweli watu wanaomba, maasi yamekuwa mengi, na tumwamini nani sasa?
Sahihi. Shekhe, nirudie kitu kimoja, nikurudishe nyuma kama una kumbukumbu. Tarehe 9 tarehe mwezi wa 9, tarehe 10 na kama sikosei. Tarehe 9 mwezi wa 10 tulifanya kipindi hapa mwaka
Mwaka wa jana.
wa jana. Tukazungumza kwamba ugumu huu wa maisha, matatizo, shida tulizokuwa nazo, tumemsahau Mwenyezi Mungu.
Sawa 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 sawa.
Jambo la kumsahau Mwenyezi Mungu shekhe ni jambo ambalo linapelekea dhambi
Basi wewe endelea, endelea, endelea. Tulikuwa tunaziangalia hizi aya 6, tukamwangalia mtu wa kwanza ambaye ananufaika kwazo aya hizi ni yule aliyopata stroke ya mkono wa kulia na lakini tukamwangalia mwenye kichaa, unaweza kumsaidia kwa uwezo wake Allah, kwa idhini yake, na mtu mwingine ni mtu wa kifafa.
aya 6, okay. Na mkono wa kushoto. Naam. Tabaraka taala. Kwa idhini yake Allah.
Endelea.
Kwa hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka taala, haya ni maradhi ambayo ni makubwa ambayo yanatibiwa na hizi aya 6 ambazo ziko ndani ya Qur'ani. Lakini leo asilimia kubwa kuna wimbi lingine gumu sana. Ndio maana tukasema kwamba tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi. Maradhi haya ni vitu vibaya sana. Leo kuna watu ambao wanasumbuliwa na mashaitani wa kijini. Matatizo haya nayo ni matatizo ambayo yanawasibu watu wengi katika mgongo wa ardhi. Na leo kuna mtu anakwambia mimi bwana sina mashaitani wa kijini kwa sababu hawapandishi. La hasha wakalla. Unaweza ukawa na mashaitani wa kijini katika mwili wako na wasipandishe ama wasipande, lakini utawajuaje kwamba wewe una matatizo ya mashaitani wa kijini? Kadhalika, jambo la kwanza unakuwa yani miongoni mwa dalili za mambo hayo, maana yake kuuma na kichwa upande mmoja, biashara zako kuharibika. Yaani mtu biashara zake kila akigusa aliendi. Ni mbunifu, akili yake inafanya kazi kubuni biashara, lakini kila akiweka biashara, maskini ya Mungu, biashara inaharibika. Huyu ni jini aina subiani, anaharibu sana mipango ya watu, kutia maradhi katika mwili. Unamka asubuhi mwili kama umepondwa, unamka asubuhi mwili unauma, mwili mzima hufanyi kazi. Maana yake nini? Haya ni matatizo ya mashetani kijini. Sasa leo watu wengi wanapata sana shida. Sheikh Mkaringa hapa kidogo nitulie. Hebu nisikie vizuri kidogo ama mtazamaji, ili uweze kupata faida. Mashetani kijini, jambo la kwanza, wewe ambaye unatibia mashetani kijini, hebu nisikilize, kuwa makini sana, nikupe nawe faida, nikuongezee kitu, ili mradi uwasaidie watu katika misingi iliyokuwa sahihi na watu wapate manufaa. Leo huwezi kumtibia mtu mwenye mashaitani wa kijini, lazima ujue mambo matatu.
La kwanza.
Jambo la kwanza kabisa, lazima mjue huyu shetani wa kijini ameingiaje katika huu mwili, kwa sababu majini wanaingia katika kiwiliwili cha mwanadamu katika mambo makubwa mangapi? Matatu. Anamwingia mtu aidha kwa kumuuzi, yaani ule mtu amemuudhi ule jini akaamua kumwingia, ndio adhabu yake. Ama yule mtu ametumwa. Umeona? Mtu ameenda kwa mtu, bwana mimi simpendi, sijui kitu gani, mtumie jini, anatumia jini. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, anamwingia mtu kwa kumpenda. Yaani yule jini amekupenda binadamu, anakuingia katika mwili. Sasa kitendo cha kukuingia wewe katika mwili, maana yake anaweka ngome katika mwili wako, anakuharibia maisha yako, anakuharibia kila kilichokuwa chako, biashara yako, mipango yako, kila unachogusa hakiendi kwa wakati. Huyu jini ndio kazi yake, anaharibu. Kula mimba, jini subiani, anaharibu sana ndoa. Wengine wanakimbilia jini mahaba. Jini mahaba kuona kitu kidogo sana. Umeona jini mahaba kitu kidogo sana.
Kuna majini, kuna majini wengi wengi.
Shekhe, majini ziko koo 600, 410, 610, 660.
610, 660.
Koo za mashetani na kijini. Kwa hiyo kwanza uweze kumtoa jini, lazima umjue koo yake na ujue kaingiaje. Yaani ikiwa amemwingia mtu aidha kwa kumpenda, huyu ana utoaji wake, sio rukia tu.
Ikiwa amemwingia mtu labda kwa kumuudhi, yule mtu amemuudhi yule jini akamwingia, kuna utoaji wake. Sio rukia tu. Unaweza ukasoma rukia shehe ukamaliza vitabu. Maana yake mwingine unaanza alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin, yeye yuko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anakusaidia kusoma, atatoka huyo.
Anakusaidia.
Tena mwingine shekhe ndiye kama anapandisha yule hapa, anasimama shekhe anakufikia kiuno, mimi unitoi mimi shehe. Allah akbar.
Mnaona mengi nyinyi waga.
Shehe, kuna mambo shekhe jini amepanda akwambia mimi hapa yani wewe unitoi, mimi hapa stoki.
La pili, kumjua aina ya jini na ukoo wake.
Umeona?
La pili.
Jambo la tatu, lazima ujue kwamba huyu jini ameingia katika mfumo gani, kampenda au kamuudhi au katumwa. Huyu naye aliyotumwa huyu kuna utoaji wake. Umeona? Ama kuna visomo vyake.
Sasa kwa sababu muda unakimbia na hii elimu, mimi natamani watazamaji na hata wao wanaofanya kazi ya kutoa majini wanataka wajifunze, hebu mtu akupigie.
Naam mwalimu.
Kipindi chetu kinaisha. Hebu taja kwanza namba yako taratibu.
Naam.
Taratibu mtu aishike namba yako ya simu ili kwa sababu kipindi kimekwisha na somo linaendelea, akupigie wewe mwenyewe umuelekeze. Mimi hapa nimekualika, nimechokoza mada kwa lengo la kuwasaidia watu. Mimi naamini watakaokuja ukaombea dua au watakazosoma zile aya wakifanikiwa, tumepata thawabu, si ndio? Na tukiwasaidia watu pia tutakuwa tumepata thawabu.
Naam mwalimu.
Sasa tushajua ofisi yako iliko Majohe. Sasa na namba ya simu taja ili mtazamaji akupigie.
Inshallah biidhnillahi karim, mimi na bangu ni ile ile ambayo nishawahi kuitoa kipindi hapa, japo kwamba kuna wengine labda hawajaipata, nitahitaji mara mwisho inshallah biidhnillahi karim.
Ndio taja sasa.
Namba hii ni namba ya Tigo, ni 0654 0654 66 66 83.
Aya, tuna dakika 2, malizia yale ambayo ilikuwa umalizie.
Lakini inshallah, lakini vile vile Allah kijalia, Sheikh Mkalinga, kwa sababu hivi koja hapa studio mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unaleta hapa kwa winchi, wewe vijana nakwambia, yani kwa mbinde sana, nakuaga busy sana pale ofisini. Lakini tumeandaa YouTube. Ile YouTube nimeita jina la Msigiti Online TV. Hebu fuatilie pale YouTube Msigiti Online TV, subscribe, comment na kushare. Hii subscribe maana yake unakuwa mwanafamilia. Na Allah amejalia kila Jumapili usiku saa 4. Kila Jumapili usiku saa 4 tunakuwa live YouTube. Yaani maana yake hizi mada ambazo nilikuwa nazigusagusa hapa ni yani kila Jumapili nakuwa live.
Kule zipo kwa wingi.
Hivi juzi hapa nilikuwa Tabora mjini. Tabora, Dodoma, Singida, nakwenda kufanya kazi ya dini inshallah.
Unakwenda huko.
Na Ijumaa hii nisalia hapa Somanga inshallah.
Sawa sawa sawa.
Somanga ya Lindi hapa.
Huku kwetu Lindi.
Nimesalia pale na nikawaalika watu kama leo wanifuatilie inshallah. Kwa hiyo nifuatilie YouTube Msigiti Online TV.
Basi
Subscribe inshallah kila Jumapili na kuwa live inshallah. Na Jumamosi hii inayokuja, Sheikh Mkalinga, dakika moja nikuombe. Dakika moja tu. Jumamosi hii tumeamua kufanya dua kubwa sana. Hii inaitwa dua, ni dua ya kichinjo. Tutakuwa na kichinjo maalum. Umeelewa sio? Tutakuwa na kichinjo maalum, dua ya wikaya. Maana yake hii ni kufungua matatizo, shida, wenye dhiki, wenye maradhi, wenye mambo yao, yaani kila anachogusa akiendi.
Sawa.
Hebu tuwasiliane Jumamosi, kutakuwa na kichinjo. Nawe kama utakubali kushirikiana nasi kwenye hiki kichinjo, nipigie simu nikupe utaratibu inshallah. Ni utaratibu gani inshallah uweze kufika pale ofisini tuweze kukusaidia kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Usipate tabu Muislam, dua zipo, dawa zipo, tutakusaidia. Tiba zetu sio za kishirikina inshallah, kwa uwezo wake Allah Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
Karibu Viwege kwa Mpemba, Sidratul Muntaha ndio habari ya mjini inshallah.
Jamani, muda wa kipindi umeisha, na mimi nikualike wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Ulimwengu wa Kiislamu. Leo Sheikh Msigiti alikuwa anatukumbusha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku mambo matatu. Panapo majaliwa insha Allah, panapo tutakutana wiki ijayo kwenye Ulimwengu wa Kiislamu. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.